Nikiwaangalia mlivyo wachache na kazi nazozisikia, na mi najua magumu kwenye utafiti wa sheria na kuwa na ripoti ambayo ina akisi yale ambayo yanahitajika katika kuboresha sheria. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa sababu ni nyingi sana, yani ni muda mfupi, lakini nashangaa mmeweza mkapitia sheria nyingi na mko wachache, actually mko wachache sana nikifikiria na tume katika nchi nyingine. Kwa hiyo nawapongeza sana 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 kwa hilo, na pia nadhani niwapongeze kwamba naiona tume ni kama imezidi kuaminika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kama kwenye hii kamati ya mfumo wa kuboresha sheria zinazohusu masuala ya jinai na nyie mmeshirikishwa kikamilifu. Mimi naomba tuzidi kujenga jina, watu wajue tume ipo. Manake ndio kama tunahitaji kuboreshewa rasilimali zaidi, nadhani ni lazima tunasema visibility, sio ya tume iendelee kukua, na itakuwa kama sisi tutafanya kazi kwa bidii, na wote hapa mmetuhakikishia mlioongea kwamba mna ari, mna moyo wa kufanya kazi na mna viongozi wazuri. Sasa msiwaangushe viongozi. Kinachonifurahisha kingine kidogo, nimeona nikiwasikiliza, naona tunaendana sana na dira ambayo tumejiwekea. Ukisikiliza dira ya tume, nadhani nataka iwe a center of excellence, sio yani taasisi iliyotukuka inayofahamika kwa uboreshaji wa sheria na utafiti, sio wa hali ya juu. Sasa kusudi tufanye hivyo, nimefurahi pia kusikia kwamba kwanza tunaangalia, je, tunahitaji kuangalia muundo sio upya, kwa sababu hicho ni kitu muhimu sana, kwa sababu hii nadhani imekaa toka ilivyoanzishwa. Sasa labda kwamba kwa sasa hivi, je, ina akisi sio mahitaji ya nchi kwenye hii sekta ya uboreshaji wa sheria. Mara nyingi unapoboresha muundo pia unaangalia na uboreshaji wa maslahi ya watumishi. Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho tutabidi tukifanyie kazi kwa juhudi sana. Na naona nyie ni vijana bado mna ari wote makurugenzi, kwa hiyo nadhani tutafika na tulipo. Lingine nimefurahi kwamba tunasema kwamba taasisi hii ni ya upendo, watumishi tunafanya kazi kwa pamoja. Naomba tuendelee hivyo, na upendo huo wa kweli, usiwe wa kusema mdomoni, sio yani, tuwe wa kweli pale tuna mapungufu tuyaseme na tuyakabili. Swala la fedha, upatikanaji wa rasilimali fedha, nadhani pengine itabidi hata tuteue watu maalum kabisa wa concentrate na hilo kwa muda kama taasisi, kwa sababu kuna watu wapo wengi, lakini labda hawajui tu, sio kazi tunazofanya, mahitaji yetu na mapungufu yetu.